Mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex Alkay, na leo katika exclusive interview naishi na wana kama unavyoona hapa, nikiwa na watu wengi kabisa maarufu ambao wamekuja kwenye mechi ya leo ya D1 pamoja na Zidi ya Bilombe. Leo ni dabi kubwa ambayo imefanyika siku ya leo. Miaka mingi tulikuwa tushamisi dabi kama hiyo hapo. Subscribe, like na comment, utakuwa umeua. Inakuaje?
Niko poa.
Mzima? Mishe vipi?
Dua dua kabisa.
Amu hicho.
Amweche!
Kuona leo mpirani mzee.
Mpirani mzee, dabi kubwa.
Dabi kubwa.
Yes.
Wewe unatambulika hata kwenye mitandao ya kijamii kuwa timu yako ni timu gani?
D1 mzee, njano kijani aise.
Au sio?
Ndio nyumbani.
Mwana Yanga.
Sio Yanga. D1 sio Yanga.
D1 au sio?
Ndio.
Mmejipangaje kama D1?
Sisi tuko vizuri mzee. Wachezaji wameshiba, wako vizuri, yani kila kitu kiko poa yani.
Okay. Na dhidi ya mechi hii hapa tunajua kwamba tuna long time hatuoni mechi kama hii hapa, lakini imejitokeza. Nyinyi kama D1 hauna wasiwasi yoyote kuhusiana labda leo mnaweza mkalala au mkapigwa?
Hapana, si ushindi ni wetu siku zote kwa sababu ukimagine dabi zilizopita nyuma hapo tuliwafunga mara mbili mfululizo na hii itakuwa ni mara ya tatu. Kwa wale sijui nguvu zao tushajuaga pa kwa bonyeza, yes.
Wako au sio?
Hawana kitu tuseme.
Kwa una wasiwasi wote?
Sina wasiwasi, mimi najua matokeo baadaye ni kuenjoy tu, yes.
Okay. Ya dhidi ya Baraka wa ungewepa nani kundi yako au timu yako pendwa?
Nini?
Yaani matokeo ambayo ungewapa timu yako labda wayafanye mazuri humo uwanjani.
Kama kubashiri ama nini?
Kama vile kuwatakia.
Mimi nawatakia ushindi mwema kwa sababu tunataka celebration, so wapambane, wa focus ni tupate matokeo mazuri tuende kuenjoy nyumbani.
Au sio?
Na mashabiki wote wa D1 ambao wako kambi zima na nje ya kambi wategemee ushindi, tutaenjoy kwa pamoja.
Okay. Leo ni shosho.
Show show.
Au sio?
Yeah.
Inakuwaje?
Awa.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima. Nakuona boss lady. Boss lady anatabasamu jamani eh? Ni kicheko. Leo tutajua boss lady anashabikia timu gani. Mambo mzima.
Na timu mzima salamu.
Unaendeleaje? Umependeza. Umenawili sana. Labda tunakuona huku kwenye mpira, ungetuambia labda timu yako ni timu gani?
Sinaga timu mimi kwanza, waga sio mshabiki wa hivi.
Unaga mshabiki wa mpira?
Nimekuja tu kwa sababu ya Mubaba.
Ya Mubaba. Kwa hiyo unakuja kumsindikiza Mubaba. Labda tungetamani kujua Mubaba naye labda alikudokeza kwamba kati ya hizi timu mbili labda timu yake ni timu ipi?
Bilombe.
Bilombe. Au sio? Kumbe wewe naye ni malikia wa Bilombe.
Lakini mimi japokuwa waga sishabiki mpira sana, lakini napendaga Bilombe.
Okay. Unapendaga Bilombe. Aha, una itabiria vipi mechi ya leo dhidi ya Bilombe pamoja na D1?
Nawapa tu mchezo mzuri, watufurahishe.
Au sio? Lakini matumaini yako labda unauoga moyoni na kusema kwamba labda leo Bilombe anaweza kukuangusha?
Uoga gani? Kwani mimi uoga nipo serious na hivi ya mipira.
Au sio?
Uoga tu nawapenda tu.
Unawapenda tu.
Uoga wananivutia sana Bilombe.
Au sio? Lakini unahisi leo hawatakuangusha.
Watafunga weze wakatuangusha.
Au sio? Mr. Aratons vipi?
Safi safi.
Mzima?
Kwema kaka.
Harakati vipi?
Gari ana bless.
Uko poa?
Amani sana.
Moja kati ya ma after all brands.
Yes, no maskani.
Au sio?
Yeah.
Naona umenawili, umechili.
Ah, unyama kaka.
Kijana anazingatia muonekano akiwa na bosi.
Ah, kama kawaida bro.
Au sio?
Sana.
Tungetamani kujua Mr. Araton, tusende mbali, labda wewe mshabiki wa timu gani kati ya timu ya Bilombe pamoja na D1?
Ah, mimi kwa siku ya leo nipo upande wa D1.
Au sio?
Eh.
Kwa leo unapinzana bosi wako.
Ah, hamna, sio mshabiki wa nani wa Bilombe.
Yeye Malkia alisema kwamba amekuja kumwangalia Chibaba, lakini Chibaba amdokeza kwamba ni Bilombe.
Ah, tuambiane, tuambiane.
Sasa si sawa kama wewe ni diwani basi sawa. Si, unajua si ni dabi?
Tuambiane, tuambiane. Eh, dabi mimi.
Hakuna cha ubosi au sio?
Ah, unyama tu fresh. Huu ni mpira kaka.
Na akitaka kubeti,
Unasemaje kuhusiana na timu yako ya Bilombe?
Hamna.
abeti tuweke dau.
Leo lazima Bilombe ipigwe.
Leo Bilombe lazima.
Eh, lazima ipigwe magoli.
Umesema akitaka kubeti unafanya nini aweke dawa?
Tuna beti. Beti akita yeah, okay dau tuna beti.
Au sio?
Nishakwambia ana beti.
Hey.
Unasema Bilombe lazima leo ilale.
Bilombe lazima leo ipigwe magoli mawili.
Unaamini kabisa.
Mimi naamini kaka.
Dhidi labda hiyo matokeo ambayo unayaweka hapo yakija kuwa mabadiliko unafanyeje?
Sawa, mpira ndo hivyo, lakini ndo matokeo ambayo mimi nimeshayazungumzia. Yeah.
Yaani unaamini kabisa dam dam kuwa timu yako ya kuangusha.
Sana mimi napendaga sana D1. Eh, mimi napendaga sana D1. Eh.
Okay, mbili kabisa.
Mbili kaka.
Mnaweza Bilombe?
Tunarudi nyumbani.
Wanakwambia wewe mwenyewe ndo the king of the camps.
Hamna kaka, ukipiga kwa haraka haraka hapa nyuma nyuma kidogo tumeshamfumua mfumua hivi.
Okay.
Kwa hiyo kwa siku ya leo alafu tukiangalia mchezo wa Bilombe mimi kwa upande wangu naona mpira wote ule wa kutisha sana.
Okay. Au sio?
Eh.
Wanakwambia siku zigangi, lakini labda mliwabatisha, lakini trip hiyo amejipanga.
Hamna kitu Bilombe sasa hivi, hamna kitu chochote wala itutishi kaka.
Au sio? Neno la mwisho la kuambia dhidi ya watu wa Bden.
Ah, mimi tu kitu kimoja tu, watu wa D1 wapambane sana maana najua ushindi ni wa kwetu siku ya leo. Yes.
Boss kama boss. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Juma Mbuto.
Yeah, mpaka na
Nakuona. Paka la kufa.
Mungu.
After all brand forever.
Yeah.
Harakati zinasemaje?
Fresh.
Kwa umependeza.
Asante.
Ah, sasa nikiangalia kila kitu ni cha gharama.
Kawaida.
Kumbe unaweza kaniuza hata mimi mwenyewe kwa mavazi yako mzee.
Hamna, kawaida tu.
Sasa labda tungetamani kujua unatabiri vipi kuhusiana na mchezo wa leo?
Mchezo wa leo nahisi utakuwa mzuri, lakini aliye vizuri ndo atafunga leo.
Aliye vizuri atafunga. Labda wewe ungedokeza watu na wajue zidi ya watu wa Marekani pamoja na watu wa huku kwetu. Kuwa mimi Juma Mbuto nimekuja hapa kweli kuangalia mchezo, matokeo yote sawa, lakini mimi ni wa timu fulani.
Mimi sio mshabiki wa timu mimi sio mshabiki wa D1 aiza Bilombe.
Okay.
Yani nipo upande wote, lakini kidogo Bilombe.
Sio kidogo yani wewe sema bwana, mbona unafunga? Au kwa sababu unaona Anatoli amekukana au vipi?
Naongea ukweli. Mimi sio mshabiki wa timu ya D1 wala Bilombe.
Lakini kidogo.
Ila napendelea Bilombe ipate ushindi kwa mechi ya leo.
Wewe unapendelea Bilombe ipate ushindi?
Napendelea Bilombe ipate ushindi.
Sio Adea anapendelea Bilombe ipate ushindi.
Kidogo tu Bilombe ndo amezungumza. Basi ni mshabiki wa Bilombe.
Mshabiki wa Bilombe kwa sababu wewe una mapenzi nayo.
Na mapenzi nayo kidogo.
Muda gani ambao umemiss dabi kama hii ukiwepo United States of America?
Nahisi ni miaka. Nahisi miaka 10 au za 12 ndo kuja kushuhudia mechi kama hii.
Au sio? Inakupa faraja gani?
Yani nimefurahi sana. Nahisi nitaenjoy leo.
Ukiwa na Chimama hapa.
Yupo kabisa.
Au sio?
Mama la mama.
Unaambiaje watu wengine ambao labda wanamuona Juma Mbuto mara kwa mara anakuja huku kwetu? Dhidi labda nao wakapenda kuja kushuhudia michuano kama hii hapa ya dabi au pia na kadhalika kuja kufanya mambo mengine, lakini Juma Mbuto kuwa ashakuwa kama kongwe huku kwetu. Unawaambiaje hao watu labda wanafikiria kwamba kambini labda kuna vimiba au kuna shida, lakini uambie kitu ambacho umekiona huku kuna vibe kali na kuenjoy pia?
Naweza nikawaambia kambi ipo vizuri, kambi kuna vibe.
Okay.
Kwa hiyo yale mawazo ya kufikiria eti nikiingia kambini sijui kambini watu wanakufa sijui na nini, vile vitu havipo. Kweli watu wanakufa.
Kweli.
Unajua penye pana watu ndo palipo kifo.
Okay.
Kwa hiyo watu wao wanakuja wajitokeze. Kwa hiyo kambi ipo vizuri tu, wajisikie kuja.
Au sio? Neno la mwisho la kuambia timu yako ya Bilombe pamoja na mashabiki wengine.
Naweza nikawaambia timu ya Bilombe nawatakia ushindi mwema.
Okay.
Kwa hiyo watu wa D1 vilio vema.
Okay. Anakwambia watu wa DE vilio vyema, au sio? Hii ni dabi kubwa. Juma Mbuto anakuambia kwamba kamba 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 litasoma kwa diwani. Subscribe, like na comment, utakuwa umeweza zaidi. Huyu hapa ni Mwamba the King OG behind, niko na Chance Kivuruge. Kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.